Mimi on Illuminati, bro, mimi I was so much into conspiracy theories, bro. Me, I was so much into hizi vitu za Illuminati, kufuata maceleb, kuangalia hizi vitu, 'cause me in my head I was like, all along I've always felt I was special. So me in my head I was like, if I'm special, then Illuminati, hiyo ni place I don't mind being there, because clearly inachukua tu watu special. Whether nyi mnasema ni kwa shetani ama si kwa shetani, point ni watu special wa society ndo wanaenda huko, so mbona nisiende huko, bro? So deep into that shit. But ngakuja tena the more na at least saizi juu ya teknolojia, tunasikia wale maceleb we used to look up to nini, tunasikia conversation zao, unakuja una realize watu wengine wamekuwa maceleb through grind, bro, through process for real, hakuna na through ujanja.
Teknolojia.
Ukisikia venye Ice Cube anaongea, uko like, huu ni mjamaa alikuwa mtoi na bado alikuwa like, majamaa, hii contract inasema, unaget?
Sahii ukiangalia the people who used to carry the thought maybe 2-3 years ago, if you look at their new interviews, hiyo machoism is no longer appealing.
Haiko kabisa.
It's lost.
Unajua saizi hata ukiangalia wengine unawapata wako wale, ule mtu mwenye umemrank unadhani mwanamume, unakuja unampata tule tu TikTok lives, sijui anafanya nini huko, unakaa huko, okay, what is happening? So anything that we were sold, any narrative that we were going with, just disconnected us from our real reality hapa kwa ground.
I think ile kitu tunapigana nayo ni the realization that whatever we thought was a reality was just a product.
It was a product being sold. Na ndio sasa na unakuleta polepole, ndio kitu chenye Baiko sasa alikuwa anakuleta kutoka kule kwa animals. If we can raise animals for this and this and this, sindio? Panda juu, we have labor that we have been sending, bro, and it is not new in our culture as Africans. We were having kids for security, labor. Nakumbuka tunaandikaga vizuri sana pale prima, sijui security, labor, sijui wealth na generation, sindio?
Wealth generation.
We have been doing this. Unataka watoto wengi ndio ukuwe na security. Unataka watoto wengi ndio kukuwe na labor, watu wakuninie ninie. Venye stori za mashamba na farming hizo, oh, tuka move from rural to urban migration. What happened? We started sending our own people to greener pastures, our own kids. Eh? Tuma mtoto wako ende majuu na uko like, mtoto usirudi huku. Eh? Go there for greener and do well there. Sisi wenyewe hadi ukiambiwa msee ako in a city or ako majuu, budo, mtu ako better than you in very many ways.
So Yeah.
That's how we used to see it, right? Yeah. I'm still bringing you, nataka nikulete ndo nikuachie Baiko. Juu mimi na wewe hatutaingia rabbit, nakujua wewe sana. Tutafika pale tucheke ni wacha tu nikulete kwa Baiko. So ndo Baiko akakuleta, akakuuliza if tunaweza raise wanyama tuwafanyie hivi, tunaweza raise watoto kama labor na tuwatume nje. Akapeana mpaka hiyo example.
Ndio.
So mbona ikifika tu kwa organ donor ndo inakuja inakuwa shida? Baiko, please take it from there.
Yeah. Ah, ngoja before Baiko I take it. Baiko, please, ngoja nimweleze mbona hatuwezi chukua watoto na tukawa harvest organs.
No
You see, there are rules that govern man, there are rules that govern plants, and there are rules that govern animals among the human structure. So the minute we let the powerful among us, whether they are powerful through age, they are powerful through money, or they are powerful through body size, to take advantage of the weakest among us. Yule mtoto ni weak. We ukimchukua ukidecide kufanya kile unataka, hakuna mtu atakustop. So since as humans we understand kuwa in us tuko na bad mindedness, lazima tuweke rules and structures ambazo zita stop some of us ku turn into Jeffrey Dahmers, because hiyo society yenye inauza watoto ama inachukua organs of kids, remember, it doesn't stop there.
Hiyo society bado unaweza, hata wewe mwenye unafugao watoto, kama kuna disorder like that, unaweza madwa at any time. Hiyo ni society yenye huwezi generate wealth.
Mbona tu umekimbia kwa fear, Rafi?
Na kuonyesha hivi kuwa if you live in a society that can go to extremes of harvesting,
It is not. Why have you just given told, why have you just said it's an extreme?
It is an extreme because it borders on power play.
How?
Wewe ni grown, sikia, wewe ni grown up, unachukua advantage kuwa huyu ni kiumbe mdogo na utamharvest organ for your own financial needs. So it borders on power play. It borders on you are the most powerful person. The reason why we have a rule based system ni kwa sababu wewe with your power, it means our collective power overpowers your individual power.
Rafi, umeambiwa ukikata miti, ukikata moja, panda tatu.
Umenipata?
What of if nizae nikikuwa na organ donor mmoja na kuwa na watu wenye na raise watatu? Mbona tusiende na hiyo?
So kwa sababu bado kuna hiyo power, una misuse your power. Sikia, sikia, ni kweli, si ndio hiyo?
Misuse tena, na ni mimi ndio nataka hizo. Maybe ni mimi ni mgonjwa.
Cheki, cheki, it's still
Tukiendelea kusimama kwa hiyo point hizo, mbona tunasemanga man eat man society?
We say it like that, but it does not mean that once man eats man, that's the end of the story.
Ah, wewe. Wewe nimekuachia Baiko.
Where
Sikia, sikia,
Baiko.
do we also say survival of the fittest?
Baiko, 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 Baiko. We are Baiko, we are a man eat man society kweli. But it does not mean that the story ends once the man is eaten. We are a rule-based society because once the eating happens, then there are repercussions later, so that we stop such type of unequal power plays from happening. Bro, unaona kama juzi Somalia ilikuwa ime outlaw kuoa watoto underage. Wazae mazee wakapiga makelele sana. Na sahii kuna watoi wenye wako sijui 8 years, 6 years wako na mimba. Unaona? So sometimes if we are not a rule-based society, it means those of us who have more power will end up taking advantage of those of us who have less power. Bro, kuna mtu ana pepa
Lakini wacha niulize swali.
ambayo inaweza sema ni aje, nataka Baiko, nataka hizo kidney za Baiko.
Rafi, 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 subiri, subiri, subiri.
Uliza.
We nini imekuzuia usipate hiyo power?
Skia, there are different categories of power. There is financial.
Ah ah.
Ah,
Skia,
Ah ah.
nini imekuzuia usipate hiyo power?
skia, skia,
Naelewa power ni nini.
Hukuongelea different categories.
skia.
Ongelea tu ile power uliongelelea, ndio umeulizwa nini imekukataza wewe kupata hiyo power.
Ina depend na what type of power we are talking about.
You didn't have a types of power when you were talking about power.
Because you had not asked for the types.
He hasn't asked for the type.
Ah, ah.
He just asked you, why don't you get that power? That power that you're saying someone who has power wants to harvest.
Ndo nimekwambia it depends on the type of power.
Why don't you have that power of harvesting? Ai, Rafi, Rafi.
Kweli bro, kuna sikia, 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 sikia
Si ujibu tu, Baiko, hebu uliza tu tena hiyo swali maybe aele.
Wewe
bro,
ukituelezea hii story hakuna sababu umetudefinia ni power gani unaongelelea.
Bana.
Wewe umetuambia tu power.
sikia, sikia, sikia. The people who can do such schemes, because we call it a scheme, kuna level of schemes, na hizi schemes pia zina level ya capability for you to do them. Si ati unaamka unaanza ku harvest organs. Uamke ndo ukachukue mtoi wa neighbor hapa chini, upande hapa juu, mchinje kwa bathroom utoe.
Si tumeongelea mtoi wako. Mbona umeenda kwa waneiba? As in wewe mbona usihave mtoi kama organ donor?
Kwa sababu sikia, I am intentional in why I want the child for.
Ni wako. No, we are talking about, okay, you what if someone is also intentional with having a kid as an
Rafi,
Ndio nakwambia it does not stop.
organ donor?
Rafi, Rafi, let me ask you a question.
Ngoja nimjibie.
Kidogo tu kabla ujibu hiyo swali.
Niulize.
Ukienda hospitali na tuseme kidney yako ina fail, who will be the mara mingi unaonanga nani anakuwa the correct match of a kidney unaweza saidiwa na?
A family member. A family member.
Mbona mwiti hiyo trafficking?
Kwa sababu gani hii, sikiza, kwa sababu gani hii one, the family member amefika age of consent.
Ah.
Ngoja, ngoja, ngoja.
Kwa hivyo tuseme mtoi agrow mpaka 18 lakini ni organ donor.
Ah, ah, sikia, sikia, unajua hata in lawless society they actually have structure that guides that lawlessness. By the way, hata hizo society zenye zilikuwa na watu wana behead, there were crimes which you will be beheaded for, Kuna crime zenye unakatwa mkono, short sleeve, long sleeve, unanipata? So even in the most barbaric and chaotic societies, they had rules to govern that barbarism and chaos. Ni kweli, ni kweli. Even in cannibalistic societies, they have structures of power structures.
Sijui mahali hii story inaenda.
Hii story nakwambia hivi yani.
With hata hii ya kukuwa na mtoi kama organ donor, sioni where is it overdoing it?
Na sikia, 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 sikia.
Why have you just gone on the fear part of it?
It is like this. Because we live in a rule-based structure and communally we have agreed on the rules that govern our existence among each other.
And it can change, eh?
It can change.
Yeah, so it's okay.
Ndo nakwambia, in societies where that is okay, who is to tell them it's not okay? Bro, kuna societies watu wanakula watu. Hata uambie it's not okay.
Rapi, nikuulize tu swali tu kadogo tukiendeleanga hapo. Unaweza tuseme demu yako apate mtoto na si mtoto wako, unaweza mlea?
Apate mtoto akiwa na mimi, ama nimpate na mtoto, ama nimpate na mtoto.
Akiwa na wewe?
Ako na wewe.
Akiwa tu na wewe.
Tuseme ende akacheat apate mtoto.
Penye tu itakuwa tu, lakini mtoto si wako.
Ama through Mungu.
Cheki hivi, cheki hivi ndio iko.
Mungu kama Jesus vile.
Mi nikikupata na mtoto already, mi naweza lea nikikupata. But ati niko na wewe alafu upate mtoto wa mjamer mwingine na nijue, na nijue, so nadu
Ama Mungu, eh. So ndio unaulizwa, ndio hiyo ulijibu Baiko.
ita depend, itabidi umenilipa. Inakuwa job, inabidi unanilipa man. Na kushoneaje?
Kwa hivyo unakaa na yeye, ameenda amecheat akapata mimba nje.
Sa akinilipa walai nakaa na yeye, si ndio?
Okay.
Juu yeye hajanitaka for the structures of father of my children, amenitaka for imagery structures.
Alipe.
Otherwise hangeenda kufanya hivyo. So now since tumeingia the realm of kutumiana, sawa, unataka nibaki?
Here is my red card.
Red card yangu ya kuwa daddy ni hii. Walai, but ati nikikuja nikupate na mtoto already naweza raise. Unaona? Hii ingine borders on disrespect.
Baiko ndio hiyo umejibiwa.
Hii ingine, ai bro, utanilipa nikuraisie. Lakini nikikupata na mtoto na niamue kuwa, because it goes back to what we said.
So unasema
To be a father you have to be intentional. Lazima utake kuwa mzazi. Unaona? Lakini ati tuna date hivi, alafu ndo ukamangwe na mse mwingine, alafu upate mimba, alafu unakuja kuniambia I'm sorry nini nini.
Na ulipi.
Itabidi umelipa. We are going to be transactional.
So reason yako ya kukaa na huyo mtoto ni utakuwa umelipwa kama excuse.
Si sasa si itabidi tumeweka price tag ama sana nakaa nikifanya nini? Wewe unaweza, wewe Baiko unakaa ukifanya nini? Ama kuna any other answer yenye una nini? Unakaa ukifanya nini? Ni either uondoke ama wewe kama
Ukifanya nini?
Juwezi niambia.
Nafurahia ukisema hivyo juu. Nataka turudi na wewe kitu juu kuna vitu mbili you've said and they're very interesting. First is underage marriages. Ya pili ni hii story ya organ transplant. Bro, you literally, again, we live in a world where, and I will keep on saying this until ile siku ita stick. We have conversations of abundance. Hiyo ndio inakuanga makosa yetu na si makosa kwetu, ni makosa kwa mwenye anatusikiza. Juu mara mingi conversations mingi ni za shida. Ushajipata umefanya, so you don't know any better. What if we tell you that there is better? That's a very strange conversation to have, kwa sababu one, nikikupeleka place yenye unapata mtoi juu ya organs, that is a very intentional conversation. You know exactly why you are getting these kids. There's a guy who is ako US, ako 60 60 ama ni siko sure about the age per se, but is very, bro, ukimwangalia anakaa mtu ako 20s, na process yake ya kukaa hivyo ni juu anajiwekanga damu ya watoto wake.
Najua
Anajiwekaga damu ya watoto wake aje?
Anachukuanga, anajitransfuse na plasma ya kijana wake mwenye ako teenager, so anapata hizo genes za youth.
Anaji ni kama transfusion ya watoi wake. Umeona hiyo story?
Sijaijua hiyo.
Ni jamaa fulani kama multimillionaire, nimemwona.
You've seen it, Rafi? Bas, na umeleta pia the other aspect, multi-millionaire. Again, it seems that in this world, if you want to do anything na usipelekwe pali ya scarcity, you must be in a place of abundance.
Usipelekwe mahali kuna unakunya kwa ndoo.
Bali unakuja unaanza kuambiwa kuna shida ati kuna laws governing. Bro, rules are for poor people.
Bana, wewe ndio utafuta watoto wako. Mi naweza walipia hospitali, pay for all these things you are saying,
Bro, hata huko kwa rich people bado kuna rules za kugovern rich people, by the way. Ni venye maybe there are different rules from the ones that govern poor people.
but they are there.
Bro,
Exactly. It means that
Yani everywhere you go there are rules, bro.
let me tell you. Eh? Rules. In fact, wacha nisitumie rich people. Rules are for followers. Bro, leaders don't have rules.
Leaders, in fact.
Leaders just set rules. Hizo rules wakisha set wanaboeka nazo, they break them, create other rules. Unaona? Rules are for followers. Bro, Rafi, hakunaga hiyo kitu. Rules are illusions, bro. Kuna mtu by the saizi ana navigate on no rule.
Hiyo ni kweli.
Unapata ile kitu anadai ndio itafanyika, and then akitaka kuprotect hiyo kitu ana create rule around it.
Hiyo ni kweli. That is human nature.
So this is a man eat man society.
Sikia.
Ah, nimekurudisha kwa Baiko. Mimi najua nakujua. Na unataka kuwa ndo huyo Baiko.
The
Baiko alikuwa anakuambia kitu.
eating you can do, but the eating you can do, but after eating tukikupata.
Baiko alikuwa anakuambia kitu hapo. Baiko is back to you. Ah, mbona mjapata Raila? Tukikupata. Mbona mjapata Ruto? Wacheni zenu. Wacheni zenu.
Nataka ukasirisha watu wa baba waje wakutafute, wataka Swale Sonko waseme wewe Mangiti.
Ah, hata huyo Sonko mbona mjampata? Sonko una imagine. Mnajua mimi by the way, sidhani kama mnaelewa that you can actually live this life and not die, but die and reincarnate and live this life again. Bro, you can have a birth certificate and a death certificate and start a life again. Wewe mnacheza na Sonko. Sonko has shown us that. But you people haven't done shit. He even became your governor with a death certificate.
Also you are governor.
With a death certificate.
Ni governor wako pia.
Ah, wewe jamani. Oh, mi sijamlaumu.
Usilaumu mwenzako.
Ah, mi by the way, I admire Sonko.
Nasema usilaumu the led. Juu pia ulikuwa among the led.
No, ah, bro, me let me tell you, Rafi, till I can start making the rules, I'm a follower. And mimi, I'm very okay with it. Because I am not looking at myself that hapa ndio nimefika. Unajua? Like, I'm breaking rules and I'm making rules in my own capacity.
Hiyo ni,
But in the grand capacity, I'm still a follower, bro. Bado niko hapo, utanipata pale KFC nimeendea fast food. Eh? Sijui kulima.
Save your life. Soft life.
Niweke number 5.
Soft life diesel.
Kwa hivyo, I'm following a lot of things. Unaona, so kuna hii ujinga si upenda kujieka nayo hapa ile ya, oh, you know me, I'm not a follower. Oh, me, I'm a leader. Oh, me, I'm a real man. Oh, bro, you ain't shit. If right now someone cough,
Unahara mbaya sana na asubuhi.
utahara. Hmm?
Kisha basi waje na nepi ama wakuache ujivoroge mwenyewe.
Saizi unajua mtu anaweza amua huna stima, huna bundles na ulie.
Na itakuwa hivyo.
Huh?
Ama hufiki nyumbani.
A leader makachia.
Unajua hizo I keep on laughing at the conversation yenye watu wanaonanga watu wameenda wakasalimia leaders mpaka wakapiga magoti.
Mhesh.
Wakasikia raha. Imagine Chris Darling.
Mhesh.
Anasema mimi siwezi fanya hivyo, wacha atokelezee bro.
Wacha nikwambie, wewe hujaipata sycophants wa leaders wewe. Utapigishwa magoti by force.
We.
Eh?
Bro, it's not sycophancy. I'm telling you, Rafi. Unaona makosa ni na hapo ndo nilikuwa before utoroke rabbit hole. As you said, semantics. Nakumbuka conversation ya semantics.
Yeah.
We tether our conversations on intellect. Na intellect is not everything about conversation. Conversation hata ni mimi na wewe kaa tu chini na tusiongee. Tunaelewana. Unajua hutaki kusumbuliwa na pia mimi sitaki kusumbuliwa. Tushaongea bila kuongea. But sisi the people that taught us this language we are speaking iko na reference mahali. But ukienda ukifuatilia hiyo reference unapata haina foundation kwako. For example, semantics. What is semantics? Semantics are what? The nitty-gritties. What are the nitty-gritties? Wewe ni Mdigo, mimi ni Msapere. Ukianza kuongea about nitty-gritties, tunaongea juu ya nini?
Zile
Kuna siku
nitty-gritties.
kuna siku tutaikaa tuseme tuko pamoja.
Ii, buda, nilienda nikapata nitty-gritty.
Itakuwa ngumu
Nikapata nitty-gritty zingine.
sana.
Hey.
Sisi, mimi na wewe hatujareiziwa in the same culture.
Aha,
We have been raised in different cultures.
Eh?
So when somebody is trying to tell you semantics, bro, again, listen to these words. Na uangalie mtu anakuambia anataka kushape narrative gani. Me, I always say this, and it is that rule has stuck with me and it has helped me a lot in seeing people. Ukiwahi ona watu wamekosana, ule mtu mwenye ana rush kupeana story wa kwanza, mara mingi huyo ndo anakuanga akidanganya. Yo mtu anakimbia kupeana narrative yake wa kwanza. It's the same thing mkikosana na mama umtishe hivi, yeye ndo atakuwa mtu wa kwanza kukimbia kwa police station. In fact unapatangwa tu umetulia tu umerelax. Eh, ni nini mbaya? Ulikuwa unataka kupigana? Eh, nilikuwa nataka kupiga nani? But ishafika.
Saa ngapi?
Bas, ni the loudest person always ndio anakuanga kwanza kuongea.
Mkwanga na monopoly ya voice.
Na mara mingi bas, na mara mingi huyo ndo mtu mwenye anaenda kucontrol narrative. So mtu alitucontrolia narrative, huyo mtu ndo alishape narrative yetu. He was the loudest person. We kept quiet. That is why hatuelewanangi juu tukikuja kuongea we are still listening to the loudest person. But the moment we step back na tunaanza kuangalia, by the way, mbona tunasema hizi? And then you start to realize, kumbe ni kuelewana tuelewani. Most biggest alliances have come out of hiyo. Kumbe ni kuelewana, tulikuwa tunaelewana from the word go. Ah, okay. Sawa sawa, nimekupata. Unataka unasema aje? Sasa niambie venye ulikuwa unasema. For example, man, I was listening to another recording ya last year, September 20, 2024, 11th, September 11th. Na tulikuwa tumetoka kuongea na Dizo and it was a very small conversation that shaped this. Isema tokea show. Hata tulikuwa tumeongea kitu ingine, nikamuuliza iko wapi, akaniambia kwenye iko, nikamwambia sawa, acha nione venye nitafanya. Now we are in Embrace the Darkness in the Rabbit Hole. Small conversation because kwenye tulitoka na huyu kijana mzee ni hapo kwa ni kuelewana, tulikuwa tunaelewana and they forged something greater. I heard you mention, and I don't know whether it is you or ni Dizo mwenye mention about self-awareness, why people keep on talking about this.
Ni mimi.
And I will go to that one. And I will ask you, both you and Rafi, ebu pick a number between 1 to 10.
Four.
One.
1 and 4.
Mm.
Ah, very good. Tuko in the year of the wood snake.
Mm.
Kitambo sikuwa na believe in inaitwangaje zodiac signs and all these other things until nikaona impact yake to the world.
Mm.
The world is based of energy right now.
Mm.
Recently, people understand energy because that is the conversation.
Mm.
Na hiyo conversation haikuanzia tu hapa. Before the year of the wood snake was the year of the rat. Na hizi vitu zote ni Chinese walileta.
Mm.
The reason we are understanding energy, it is because Kenya through Kibaki was placed at a very unique point kwenye tuliinteract na Chinese na waka introduce of their culture to us, and it was good to a point that tukaanza ku practice Kenya pia hawa wana practice.
Mm. Mm.
Tumejengewa barabara na Wachina,
Mm.
tukaanza kuzoeana na Wachina. So by default we started even attributing some of the things we do to them because we are trying to understand ourselves. Juu tulisahau vitu zetu na tunaanza kuzipick up. We are having interest in who we are. Na kumbe ni kuelewana, tunaelewana.
Mm.
We are there now. The year of the wood snake literally represents year yenye kuna growth,
Mm. Mm.
especially pande ya creativity, pande ya intelligence, pande ya structure, because the snake amanga is a very unique animal juu it's very intelligent and very iko na intuition na pia iko very enigmatic, iko na so much energy and it's very strategic.
Mm. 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 Mm.
But downside ya snake inakuanga very secretive and very distrustful and very cautious.
Mm. Mm. Mm.
Again, the question, why do we keep on talking about self awareness? Because hizi vitu zote zinakuletea kitu moja yenye you start to discover yourself, because you are still trying to go back to understand ni kwa nini tulikuwa tunaelewana. The moment unaanza kuuliza hiyo swali, you start to look at people different, like mbona niko na wewe na mbona niko na wewe?
Mm. Mm.
Distrust, anza kujifikiri. Mara mingi sana tumeongea juu ya hii build in silence, but mbona unaambiwa hivyo?
Mm.
Because that is a ndio hiyo pande ingine sasa ya scarcity, secret.
Mm. Mm.
Unakuwa cautious over people, but it's a defense mechanism, just like a snake.
Mm. Mm.
The other aspect of the ear is wood.
Mm.
Na wood inakuanga na characteristics kadhaa ya creativity and it's very na iko na ambition juu mti inameanga ina out of a small seed becomes a fig tree.
Mhm. Mm. Mm.
Ukishikanisha hizi vitu mbili unapatana na watu sociable, watu cooperative, innovative.
Mm. Mm. Mm.
I used to ignore this until one,
Mm.
it became something I could no longer ignore, because we keep on talking about intention,
Mm.
but we only view intention from our own perspective.
Mm.
We do not view intention as to how we can blend in
Mm. Mm.
na to thrive.
Mm.
Mara mingi imekuwa ni kunyang'anya mtu mwingine.
Mm.
Hiyo ndio imekuwa our culture, kill or be killed.
Mm. Mm.
Again, man eat man society.
Mm.
We have never learned the art of thriving. That is why we keep on going back to conversations. Tunaona ni shida, lakini ukijiuliza unaona, bro, we have been there before.
Mm.
Example, if you're talking about organ transplant, when there's a reason ukienda kutoa damu unaandikiwangwa blood group yako.
Yeah. Mm.
Wewe blood group yako ni gani?
Siwezi waambia watu kwa Kamenje.
Kwa nini?
Kwani utaibiwa, bro?
Umeona tutakuchota ni?
Eh, mtaenda kunitransfer organ.
We, unasema oh, lakini we organ donors, mi yangu
Oh, the scarcity is so hard.
imekula gin na ngwelo, so
Ah, kaka, tupatie, tupatie, tupatie.
not fresh lungs.
Wenyewe kwanza, leo ni Saturday bana.
Yeah. Oh, unataka mtu tayari atayarishe kasindano.
Mtu saizi anaandika saizi ajue, oh, kumbe hapa ndo Rafi yuko.
Ehe. Kumbe ni O positive. Okay.
Kwa hivyo Rafi ni O positive.
Let's assume.
Let's assume we are all positive.
Let's assume that one.
Yaani universal what? Donor ama giver?
Dona.
Universal donor.
Wewe unaweza patia mtu yoyote damu yako.
Ah.
Kusambaza tu,
Kusambaza. That thing is so deep to a point that you will think it's just about the blood, but it's not about the blood.
kusambaza tu.
It's about even personality. Personality yako inaweza ingia mtu yoyote, lakini tumekuwa limited na conversation zetu mahali moja. We do not explore. There is a reason why we were so good with spirituality. Nimesikia Dizo akiongelelea story ya witchcraft. Me, I don't fuck around with witchcraft because bas, I don't understand it.
Majini.
I've never been close to it. So mi ukinipigia hizi story ni kaa story za fairy tales.
Sajaba.
Bana. Mi nimeenda coast bana.
Green leaf stories.
Mi nimeenda coast, nimekaa na dem fulani. I was working in a hotel, nilikuwa internship, na huyu dem ananipigia story ya how she met jinns. Sijui aliona gecko kwa nyumba yake ikiangalia mtoto wake, alafu mtoto anaiangalia. Niko like, hii ni movie kali bro, ningekuwa Spielberg hapa kitu ningetoa movie ingine moto hapa manze. Alafu sijui akaenda kurushia gecko sijui nini, ikamwangalia aka freeze. Bro, it was a whole thing. So every time I was in coast nilikuwa zile za manze, ningetaka kukutana tu na jini tu, niseme tu nione tu hivi niseme Jesus, hii ni jini. Ni kama zile
Pengine hata huyu msichana ulienda kuona ni jini bro. Ehe.
Alikuwa anakupatia stori za nyumbani.
manze, ni kama zile mermaid tulikuwa tunaona showgrounds.
Ati ehe.
Ni kama zile mermaid tulikuwa tunaonanga showground, tunaambiwa kichwa ya meno.
Achana na zile mamedimbo.
Unaiona juu ya besen, kumbe ni mbilikimo bana.
Ah, kiaugu. Eh, ai.
Until siku moja niko na best yangu tumetoka kukunywa, tulikuwa hostel yake, alafu tukapanda bike, tulikuwa walevi mbaya. Literally msa alikuwa anapanda bike anakanyanga side moja anaanguka hii side ingine. Ukienda kumuokota hii side ingine anaanguka hii side ingine. So kae katikati yetu juu alikuwa anaanguka sana. Juu pia mimi nilikuwa maji. And along the way tukasumbua mse wa bike sana. Akatuacha kwa barabara. Best yangu ananiambia kuna dem alikam. Na huyu dem alikuwa na macho za red. Lakini mimi niliona tu dem, sikuwa na macho za red. Lakini for the sake of this conversation ilibidi ni flow nayo. Nilimuulizanga hii story venye tulirudingi Nairobi. Nikamwambia mimi sikuona dem. Mimi hiyo dem alikuwa na macho za red, alikuwa tu dem na alikuja kutuuliza kama tuko sawa na akarudi hiyo pande nyingine ya beach. Kama ni jini ama hakuwa jini, mimi sasa siwezi jua kutoka hapo. But wewe ulikuwa unaonaje jini? Ananiambia ambazo kuna dem alikuwa na macho za red, akavuka barabara hivi, akalost. Nikamwambia but ulikuwa wewe maji bana, wewe ulikuwa tu unaanguka kwa barabara.
Kama ilikuwa ni yeye alikuwa anajiona.
Hiyo kitu ikanisumbua bana. Unajua ukipigiwa kitu story sana, hiyo kitu inakuwa kwa kichwa yako.
Inaanza kukuingia, unaanza kuona majini.
So you start to see it. Nikawa pigia msee wa ocha vile Nairobi kuna wakora. Huyu jamaa akifika tu hivi tao, kitu ya kwanza anaingisha mikono ndani ya mfuko. Of course, you will start to stand out. Na hivyo ndio uta attract wakora. And this was that angle. Consent. What do we consent to? We do not, we consent to so many things, but we do not understand we have consented. That is where intention comes in. Ni wapi kwenye wewe mwenyewe utasema, hey, by the way, I want to do this.
Because that is where now hii conversation ya reason na excuse inaingililia. Because I feel an excuse only comes in when you don't want to accept you're the one who did it.
When you want to shift blame.
Bas, the reason inakujanga kujustify kenye umefanya.
Taking ownership.
Yes. And most of the time we confuse these two things kwa sababu hakuna, we have not met so many people who are all about conversations and what they do.
An excuse is deflectionary in nature.
Unapatanga watu but no, an excuse is just an excuse. Hautaki kuitikia. For example, Rafi, blood group yako hutaki kuambia juu nyinyi watu umetoka sacrifice.
Akatupatia excuse hapa tio, oh, tunataka kumuiba.
Kwenye conversation ya organ
Bana,
Excuse.
harvesting.
Excuse.
Kwenye conversation ya organ harvesting ulipeana blood type yako.
Ani excuse. Ani excuse kaka. Ni excuse umepeana.
Ah, hiyo nimepeana excuse hiyo. Kwa conversation ya organ harvesting you told people your blood group. Oe, kuna mtu mahali unajua hii mneti wataiona 10 years later.
na hapo
Kuna mtu anaandika notes, sicheze. Unaweza tumiwa nanobots za blood group yako.
hapo ndio naingililia. Kwani hauko intentional about kenye unaongea sahi that you worried about 10 years to come.
Ehe. Rafi ako na fears mingi sana.
Mimi leo bana, leo nimecheka sana because when I was having my daughter, I was very worried. I thought I had made a mistake because mimi sitakudanganya ati nilipata mtoto juu ya mambo mengi. Mimi nilikuwa nataka kuona what will happen if I replicated myself. Ati nione kiumbe ingine kama mimi imetoka kwangu inatembea tembea huku, utafanya nini? Hebu nione. And jana hapana, ni leo ndo nimetumiwa picha na huyu mtoto tu is a direct photocopy bana of what I do, even in characteristic.
Copy.
Nikacheka sana, nikatuma message nikasema, hapo tulitengeneza kitu
Hapo iko kitu.
bana. But again, how many people are intentional about what they do? Ni watu wangapi wana project vitu hawakufanya kwa kitu yenye wanafanya saa hii? Again, ni watu wangapi wanaweka excuses as a reason to justify what they are doing? Unaonanga msee anaenda anasema, "Wewe, mi nataka mtoi wangu asome karate, sijui juu mimi nikiwa mtoi nilikuwa nabuliwa sana." Like, have you not overcome that shit?
Unashangaa hiyo kupigana, anaenda kupigana. Mtoi anaishi kwa gated community. Mtoi ako na dere. Unashangaa.
Unapigana na nani?
Hata bodyguard labda.
Maybe hata ako na hadi bodyguard. Unashangaa sasa yeye hii kupigana anaenda kujua wapi?
Unashangaa hii ni nini inaendelea hapa? As in, a lot of time into excuses instead of accepting the mere reason you did what you did. Bro, nilikuwa na njaa nikakula dem akapata ball.
Nikamwaga ndani.
Itikia hii buda, itikia tu hiyo story. Ambia tu mtoi wako bana, we
Mase kondom ilipasuka. Excuse.
Unajua dem hakuniambia, huyo dem aliniambia ako safe.
we ni uliza bana, ulizaliwa juu nilikuwa nataka iPhone 17.
Mazee nilimwambia kule P2 but mazee hakukula.
Hiyo ni excuse ama reason?
Yani
But maybe ulimwambia ameze.
si ungemkunywisha kama ulikuwa so interested
Kumkunyisha
ya mimba isibe. Si ungemsimamia hapo.
hapo na P2 buda na maji.
Ameze. Mbaya. Kunywa.
Ndo hii.
Ndio hii hapa.
Ndo hii maji alafu ndo hii juice na ngoja.
Wataka kunikwamisha na madaipu.
Kunywa juice imepeleka vizuri uko fiti. Haya, chapa shot.
Haya. Hebu show me your tongue.
Chapa shot. Chapa sasa shot.
So ati mazee, nilimpatia dona.
Ah, wewe wacha zako. Hiyo ni reason.
We si ungemwaga ndani, si mwanzo ungevaa kondom.
But
Rafi, 10 years to come, ambia tu mtoi wako ulizaliwa juu mama alikuwa anataka iPhone 17. Ni sawa, elewa.
Uzuri mi niko very intentional. Kuna mtu hajaijua hizo vitu zake kama zinawaka ever.
a very dangerous place to live. Unajua?
Anyway, tukinarrow out before niachie Baiko akimaliza. Kwanza kuna msee hapa hivi amesema, anaitwaje huyo? Baimungi Abusanya Kembobe. Anyway, that name is so hard. Amesema reason ni explanation, excuse ni justification. Makes a lot of sense to some point.